Wapenzi watazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Ukuu wa Mwaafrika na IBM Channel, leo tena kwa mara nyingine tupo na Mwalimu Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Tumekuja kuangazia mambo kadha wa kadha hapa. Mwalimu, karibu sana kwenye kipindi.
Naam, nashukuru.
Tuna jambo moja kubwa ambalo nataka tulizungumzie leo kuhusiana na kile ambacho amekifanya Mheshimiwa Putin, mtakatifu wa vita.
Mm. Mm. Yes.
Ile meli ile manuali au nyambizi ambayo ameipeleka kule Cuba.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Baada ya kuipeleka kule ni kwamba Marekani na yeye amepeleka tena nyambizi huko huko Cuba.
Mm. Mm.
Sasa inasemekana kwamba kule watu wa Cuba hawajapendezwa na hilo jambo la Marekani kupeleka ile nyambizi kule.
Mm. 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 Mm.
Ni kwa sababu gani wamechukizwa na Marekani kupeleka ile nyambizi?
Kwa sababu ya migogoro ambayo imekuwepo kati ya Marekani na Cuba tangu miaka ile ya kina Fidel Castro, ambapo Cuba iliwekewagwa vikwazo, na kimsingi ni kuwa hawa watu wa Cuba pamoja na Urusi wana historia ndefu kuanzia kwenye kipindi kile wakati inaitwa USSR au Umoja wa Kisoviet.
Aha. Mhm. Yeah. Mhm.
Kwao wana hiyo historia ndefu na pamekuwa na historia kubwa sana, kwa sababu nakumbuka kipindi hicho kabla ya huyu Fidel Castro kulikuwa na bwana mmoja alikuwa anaitwa Batista. Batista ambaye yeye alikuwa ni mtawala wa pale, lakini ni kibaraka wa Marekani, tunaweza kusema hivyo, maana wewe ukiwa tu rafiki wa Marekani basi wewe ni kibaraka wao, maana watakuamulisha yale wanayotaka wewe uweze kuyafanya.
Hmm?
Sasa hii inatokana na nini, Bwana Niko? Inatokana na kuwa hata watu wa magharibi, yani ukiangalia hata Marekani wameendelea kumsupport Zelensky kumpa silaha pale Ukraine, kwa sababu haya yote yanatokana na vita vya Ukraine. Na Vladimir Putin aliwaambia kuwa kama mtaendelea kumpa silaha huyu kijana mvuta bangi anayevutia bangi chooni huyu, kama mtaendelea kumpa hizo silaha, mimi na mimi nitawapa silaha mataifa ambayo ni maadui wa nani? Wa Marekani.
Unamkosea heshima Zelensky.
Hapana, ndivyo hivyo, kwa sababu kile kichwa ni kibovu. Trump mwenyewe juzi amesema huyu ni mfanya biashara, amemuita salesman. Yani kila akija akitoka ametoka na bilioni 60, kila akija akitoka ametoka na bilioni 50.
Yeah.
Na jambo la ajabu juzi eti wamemkopesha hela Zelensky, pesa ya ambayo wamemuibia Vladimir Putin. Si unanipata vizuri hapo nikiongea hivyo?
Yeah.
Yaani wakati vita vinaanza, unakumbuka ule mwanzo, wakati vile vita vinaanza walimuwekea Urusi vikwazo. Kwa pamoja na fedha pia walisizi fedha za nani? Za Urusi. Kwa hiyo hizi fedha walizosizi ndio wanamkopesha Zelensky. Kuna majambazi, mnaise watu wale ni wahuni.
Hawa ni wauni.
Wale jamaa wamevuta bangi ambayo duniani haipo, sijui wameitoa wapi.
Duniani haipo. Ehe, tuendelee sasa.
Kwa hiyo sasa baada ya pale, baada ya ile kauli tu siku chache, Vladimir Putin basi akatoa lijambizi huko, akatoa hiyo, maana ile iko armed na hypersonic nuclear, ile amini hiyo nyambizi au submarine ambayo ndo tunasema ni powered nuclear submarine, au nyambizi ambayo iko powered na nuclear, iko armed na nuclear.
Mhm. Yeah.
Kwa hiyo akaichomoa hapo, akaipeleka sasa upande wa wapi? Upande wa Cuba, Havana. Upande wa Cuba, Havana. Sasa Marekani mwenyewe katuma watu pale waendelee kulifuatilia nyambizi ile, mara linapotea.
Mhm.
Umeona likipotea wanaanza kutafutana tena, alafu likija kuibuka hivi linaibuka kali linawafuata hivi. Jamani mbona
Kuna Bwana Mpoki anasema ni kama lina nguvu za kishirikina.
Umeona? Yaani sio tu nguvu, anaita mzimu wa baharini.
Mzimu wa baharini.
Mzimu wa baharini.
Ehe.
Maana lile limetengenezwa, ukumbuke sasa nitakupa hii tofauti, kwa sababu baada ya hapo kuwa limefika kule, kwa sababu walikuwa na mazoezi ya kijeshi kati ya Urusi, Cuba, lakini Venezuela, China naye alisema ataungana.
Yeah. Mhm. Yeah.
Kwa hiyo alisema analipeleka kule kwa ajili ya mazoezi ya kijeshi, lakini kama unavyojua mtaalamu Vladimir Putin yule ni mastermind.
Master.
Kwa chochote kinaweza kikatokea.
Ehe.
Basi baada ya kufika pale, basi Marekani naye hakubali. Naye Marekani akapeleka ya kwake Guantanamo.
Guantanamo.
Guantanamo kule akapeleka ya kwake hii submarine.
Mhm. Mhm.
Lakini hii ya Marekani tofauti yake ni kuwa kwanza ile ya Marekani hii ilizinduliwa mwaka 1900 nafikiri ni 60 na ngapi?
Na inaitwa USS Helena, hiyo nyambizi ya Marekani.
Yeah.
Lakini hii ya Urusi inaitwa Kazan. Yenyewe hii ni 2022.
Kwa ni bora zaidi.
Ni ya kisasa zaidi ya Urusi.
Yeah.
Lakini hata pia kuzama chini, hii Helena, huyu bibi Helena anaweza akazama chini kwa futi 360. Wakati hii Kazani yenyewe inaweza kuzama 460.
400.
Ndio maana lilikuwa linapotea. Maana kule chini, kitu kimoja ambacho ukijui, chini ya maji kule maji ni meusi.
Meusi.
Na maji tunaonaga kama ni ya blue hivi kwa sababu yana reflect nini?
Blue.
Anga.
Anga.
Anga si la blue yana reflect. Lakini maji kule kwa linazama huko hata hiyo satellite hazioni. Ndio maana Mpoki analiita mzimu wa baharini.
Mzimu wa bahari.
Kwa ndio maana. Kwa sasa baada ya Marekani naye kupeleka huko Guantanamo, serikali ya Cuba haijapendezwa na hilo jambo. Kwa sababu wao wamesema Putin amekuja hapa kufanya nini? Mazoezi ya kijeshi. Na wamesema pia Putin zile ile nini hiyo submarine haijabeba nuclear kama vile ambavyo wanavyodai wengine. Hasema hapana iko hivyo. Kwa hiyo hicho kitendo kimewaudhi watu wa Cuba kuwa kwa nini Marekani naye alete ya kwake. Maana huyu kapeleka huku Havana, yule Marekani yeye kampeleka huyo Bibi Helena kule upande wa Guantanamo.
Guantanamo.
Kwa hiyo ndio habari namna ilivyo. Na
Ni kwa nini Marekani huwa anaogopa sana taifa ambalo linamiliki nyuklia?
Sasa nyuklia ndio mwisho wa kila kitu.
Kila kitu.
Na ndio maana unaona hata Ukraine wanasema wanadai, lakini sio kweli. Wamesema eti Vladimir Putin amesema akishindwa kabisa vita atatumia nyuklia. Nyuklia muziki wake usiuombe, kwa sababu nyuklia imewahi kutumika pale Hiroshima na Nagasaki. Madhara yanaonekana mpaka leo hii. Yaani nyuklia ndio sehemu ya mwisho, ni silaha hatari, silaha angamizi ambayo ikipigwa hapa matokeo yake mtayaona mpaka miaka 100. Kwa ndio maana iko namna hiyo. Kwa hiyo hata haya mabomu ambayo yanapigwa, ikitokea kuwa kuna viashiria vya mabomu kuwa yalikuwa na nyuklia, manake unaona hili taifa itabidi lichukuliwe nini? Lichukuliwe hatua. Kwa Marekani anaogopa nyuklia kwa sababu Marekani hajazoea kwanza kupiganiwa kwake. Sasa ukiangalia umbali wa kutokea Cuba mpaka Marekani ni kama kilomita 200 tu hivi na ambazo sasa hizi kilomita 200 na manake huyu kama yuko hapa anaweza kaipiga, yani ni kuwa umeletewa sebuleni.
200.
Yani wamekuletea sebuleni. Yani hajaingia chumbani lakini yuko sebuleni pale.
Unaiangalia kama TV.
Unaiangalia kama TV. Kwa hiyo maana unaona Marekani anafanya nini?
Yeah. Yeah.
Anaogopa. Ndio hiyo ndio sababu kubwa. Lakini hata umeona hivi vita vinavyoendelea pale kati ya Israeli na Wapalestina.
Yeah.
Umeona sasa hivi hawa wazee wa Lebanon na wao wameanza kumshambulia nani? Myahudi. Na umeona hata ile bandari ya Al-Shifa walishambulia, ambayo ni bandari muhimu sana kwa shughuli za kiuchumi za Israeli. Sasa Marekani imemuonya Israeli pia kuwa hivi vita asichukulie kama vile vya Palestina, kwa sababu vita hivi vitapiganiwa pande zote mbili. Ndani ya Israeli vinapiganiwa na ndani ya Lebanon vitapigana. Kwa maana yake havitakuwa kama vile, kwa sababu unajua huku ni Myahudi aliwafuata wale wa nini, wale wa Palestina.
Yeah.
Kwa ndivyo ilivyo pia kwa Marekani. Marekani hataki vita vipiganiwe kwake.
Kwake.
Anataka aje kwako, anakuambia tutapigana mimi nawe, lakini tutapigania sebuleni kwako. Kwangu huku hapana.
Hapana.
Huku utavunja vikombe huku. Kwa hiyo tutapigania hapa. Sasa ndio maana. Kwa hiyo hii sasa kumpelekea hapa usoni, hiyo imemtisha sana Marekani, imemshtua, ndio maana imebidi naye apeleke sasa.
Imemshtua. Na kwa kile ambacho Marekani amekifanya kuingiza submarine yake huko ambako huyu bwana Putin amekwenda kwa ajili ya mazoezi ya kivita. Kuna uwezekano kwamba Putin anaweza akakasirishwa akaruhusu majeshi yake yamfukuze huko alipokwenda.
Yaani kumfukuza nani?
Kumfukuza Marekani na submarine yake.
Hapana, hapana, hawezi kumfukuza, ila tu kuna mipaka ambayo wanakuwa yani kuna hii mipaka inakuwa ni mipaka bana. Unajua maji yanamilikiwa.
Yeah.
Nyinyi mnasema maji ya nani?
Maji ni ya Mungu.
Oho, kuna wenye maji ndugu yako. Na wao unaambiwa hii bahari nyeusi ni Marekani ndo anamiliki.
Ehe.
Sijui nini, yani kwa hiyo dhana ukisema maji ni ya Mungu, Marekani anasema haya ni ya kwangu na hapa usipite.
Eh. Nasikia kuna maji ya kimataifa yale.
Ndiyo, umeona hata anga lenyewe, kuna anga la kimataifa.
Ehe. Eh, eh. Mm.
Ni mtu mmoja tu, ni askofu mkuu huyu Kim Jong Un, ndio yeye sasa pale kwake Pyongyang pale.
Mm. Yeah.
Maana unajua kuna anga ya kimataifa.
Mm.
Ni askofu mkuu tu pale Pyongyang, ule mji mkuu wa Korea, anasema kuanzia Pale mpaka unaingia mbinguni kwa Mungu, lile anga ni la Korea, hakuna cha kimataifa, hakuna cha, ukipita pale unapigwa.
Mm. La Korea. Unapigwa.
Yani ni huyo tu, lakini kwingine huku mnaambiwa si anga ya kimataifa sijui nini, lakini kwao wana mipaka ambayo mipaka hiyo kwa inakuwa iko namna hiyo.
Sawa, kabla tujamaliza, umesema kwamba huyu bwana Putin amekwenda kwa ajili ya mazoezi ya kivita pamoja na China wamejiunga pale na mataifa mengine. Wanajiandaa kwa ajili ya nini?
Mazoezi yanakuwepogi tu hayo mazoezi.
Hamna varangati itatokea hapa katikati?
Sasa hiyo si ni kukupa nini? Ni kukuonyesha tu. Kwa sasa vijana, hebu endeleeni kucheza. Hapa tuna mazoezi ya kijeshi. Inakuwaga ni show. Ngoja nikukumbushe kipindi fulani kama utakumbuka, tuliwahi kuingia kwenye mgogoro kidogo sisi Tanzania na taifa la Rwanda.
Yeah.
Unakumbuka eh?
Yeah.
Kipindi kile alikuwa mzee wetu mzee Jakaya Mrisho Kikwete.
Kikwete.
Tukaingia kidogo conflict pale, unaona rais wa Rwanda aliongea hivi na huku, basi ikanini. Alafu ikawa nakumbuka kama sio sikukuu za muungano basi zitakuwa za uhuru. Eti zilikuwa za muungano za uhuru zile. Na rais wa Rwanda naye alikuwepo.
Alikuwepo.
Mzee wetu Paul Kagame, uhuru. Ilikuwa uhuru pale. Mzee wetu naye Paul Kagame alikuwepo pale. Sasa kwenye ile yani mpaka ukashangaa ni nini, yalitolewa mandege, zikatolewa vifaru, vikatolewa nini, ndege inapita spidi ambayo yani unakuja kusikia mlio, ndege ilishapita zamani.
Oya. Haipo.
Haipo. Sasa unadhani ni nini? Pale ni mzee Kikwete alikuwa na yani maana Kagame amekaa hapa yani nafikiri kimoyomoyo tu akamwambia mkuu, hebu angalia sana hii mambo.
Anaonyesha show. Hongera sana.
Sasa wewe kwenye sherehe za uhuru unatoa midege ile, yani nyingine inafanya somersault hivi, yani linachoma, ni mazoezi tu, maonyesho, lakini linachomoka lina hasira, yani limeenda na mzee Kagame amekaa.
Yeah. Yeah, yeah. Eh. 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 Eh.
Kwa wakati mwingine inakuwa tu ni ile kuwa mkuu. Nafikiri ile ulikuwa unasema kuwa unaweza ukaanzisha, hebu shuhudia shuhudia kwanza kidogo.
Eh. Kwamba unaweza ukawa unacheza kumbe mchezo unakuchezea wewe.
Umeona sasa?
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Kwa hiyo ndicho ambacho na wao kina Putin wanachokionyesha, kwa sababu nikupe kimoja, amezindua silaha fulani ambazo ndo ameendelea kuishambulia sana Ukraine, imewashangaza hata watu wa Ulaya.
Bwana.
Inaitwa Uragan BM-27 Multiple Launcher. Umeona?
Hilo jina tu lenyewe kwanza.
Yes, Uragan BM-27 Multiple Launcher. Yaani ikianza kurusha hivi mabomu, hiyo ni balaa. Umeona? Haya, lakini pia hizi nyuklia unazoziongea kuna kwanza haya makombora ya Kinzhal ambayo yamekuwa yakisababisha hizi mifumo ya ulinzi ya Marekani ambayo iko pale inasafa, lakini kuna makombora hypersonic missiles, umeona? Alafu kuna nyingine inaitwa Alexander, not Alexander. Nimeisahau bwana, lakini ndivyo hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo ndo bana ko hasa hasa mazoezi haya ya kijeshi ni kumuonyesha adui kuwa hebu angalia show kidogo, alafu baada ya hapa yajayo hayafurahishi ila yatakushangaza.
Bwana, mimi nikushukuru sana watazamaji wetu wa chaneli yetu pendwa ya IBM CHANNEL na Ukuu wa Mwafrika.
Asante sana.
Huyu ni Mwalimu Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu, nami naitwa Nico African Boy. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati. Asante.